Mtazamaji na kusabahi popote pale ulipo, hujambo na karibu kwenye hii show ya Hustle Mtaani, ambapo leo nimeingia katika mtaa wa Soweto kwenye duka moja hapa la uuzaji wa viatu, na nimeungana hapa na kaka mmoja kwa jina Peter aweze kutueleza stori yake, alianzaje na akafika hapa ambapo sasa amefungulia duka na limejaa viatu kweli kweli. Aweze kusikiliza stori yake kama ni ya kutuhamasisha, ambayo nina uhakika kwamba itakutia changamoto hapo ulipo kwenye biashara yako, ama wewe unaelenga kuanzisha biashara, na uhakika kwamba atakupatia tips kiasi zitakazokusaidia pia kufanya biashara na ufike mahali ambapo yeye amefika. Bwana Peter, mimi naitwa Edwin Khisa.
Yes.
Hii program tunaifanya inajulikana kama Hustle Mtaani, na hii ni DigiTV.
So mtaani. Okay.
Hebu kwa mtazamaji wetu kamweleze Peter ni nani?
Peter ni mfanyibiashara wa huku hii mtaa ya Soweto. Mwenye amekuwa akifanya biashara tofauti tofauti. Na hii ndio biashara yenye hii ndio imeniweka huku kama mtaa wa Soweto.
Na hii biashara ulianzaje? Ulianzia wapi? Ama kwa mfano ulianza tu na viatu ama kuna biashara nyingine ulikuwa unafanya ndio ukafika kuamua kufanya viatu kabisa kabisa?
Wacha nianze na kusema wakati tangu nilimaliza high school, nilienda kwa college, kaenda nikasomea kozi moja, electrical engineering. Tangu nimalize electrical engineering, nikaenda nikasikana na makontrakta tofauti tofauti.
Ndio.
Nilikuwa nimefanyia kama Mombasa, kama hii project ya Last Mile Connectivity, kaenda Nyahururu, tena huko kukakuwa na changamoto mingi. Tukapata kuwa kama tunafanya kazi pengine pesa inachelewa, malipo inakuwa inachelewa sana.
Ndio.
Sasa ikanichagia tena nirudi Nairobi, lakini pia nikiwa huko bado nilikuwa nafanya saving kidogo kidogo, nilikuwa najiwekea akiba. Sasa wakati nilirudi Nairobi, anko yangu pia yeye ni mfanyibiashara wa viatu.
Ndio.
Wakati contract yenye tulikuwa tunafanya stima iliisha, aliniajiri kwa duka yake, iko tu huku mtaa Soweto.
Ndio.
Sasa hiyo ndio ilifanya nikapata kuwa na hiyo kitu ya kupenda hiyo kozi, niliona venye walikuwa wanaziuzanga, kanipea hiyo morale ya kuuzanga viatu. Tena pia mimi nikapata akiba kidogo, nikakuja nikaanzia tu na viatu kidogo kidogo, na sasa imenifikiza mpaka hapa.
Safi. Kabla sijauliza swali la pili, acha nielekee kwa mwelekezi wangu huku kwenye kamera. Sijui kama Bwana Peter anaonekana vizuri ama atoe kofia kwanza. Bwana director. Yuko sawa? Haya basi. Bwana Peter, ulianza na capital ya pesa ngapi?
Kusema ukweli, nilianza na capital ya nilikuwaga na 10,000.
10,000.
Hizo ndio nilikuwaga nazo.
Ambazo ulizipataje?
Kuna ile saving nilikuwa nimesave kidogo tangu hiyo wakati nilikuwa nafanya kazi ya stima.
Wakati ukifanya kazi ya stima?
Hiyo sasa nikaanza kuenda kununua hizi viatu za bei kidogo kidogo. Kufika kulingana na venye kuliendelea, nikaanza kubadilisha taste, nikaanza kuleta kiatu ya bei kali kali kidogo. Nilianza na kiatu ya 500, nikafika mpaka nikaanza kununua kiatu ya 1,000. Sasa hiyo profit yenye nilikuwa napata sasa nayo nilikuwa naenda nayo kwa soko nanunua kiatu.
Ndio. Sasa kwa mfano katika ile duka lako kiatu ambacho ni cha bei ya chini zaidi kinauzwa kwa pesa ngapi?
Tunauza 1,000.
1,000. Hiyo ni bei ya chini zaidi.
Hiyo ndio bei ya chini zaidi.
Alafu ya juu zaidi
Na juu zaidi tuseme 2500.
2500. Sasa ziko karibu karibu tu hapo.
Ziko karibu tu hapo.
Aha. Na ulipoanza ulianzia ndani ya duka ama ulianza kuuza kwenye streets? Labda unapata kanjo ameenda nyumbani, unaanika pale nje, huwa naona watu wengine wanafanya shughuli kama hiyo. Ulianza hivyo ama ulianza tu ndani ya duka moja kwa moja?
Kusema ukweli, hii kazi tangu nilitoka juu anko yangu kuna mtoto wake alimalizaga shule. Sasa hapo ikakuwa hakuna nafasi ya sisi sote tukae pamoja. Sasa mimi ile kitu nilifanya ni kuachia huyo kijana yake mwenye alikuwa amemaliza shule. Sasa mimi nikaanza nilikuwa nazieka tu kando kando ya barabara. Nikazieka kwa muda.
Beste yangu mmoja akanipigia simu akaniambia unaweza kuja mahali uone kuna ka shop kadogo uone kama unaweza anzia hiyo biashara ya viatu hapo.
Mhm. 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 Mhm.
Hata wakati nilikuja nikapata ilikuwa vacant.
Mm. Mhm.
Nikaanza na hizo sasa viatu za chini chini na hizo bei.
Mhm. Na wakati ulipokuwa ukiuza kando ya barabara, changamoto gani ulizokuwa unakumbana nazo wakati huo?
Changamoto zenye nilipatana nazo ni ile wakati unaenda kuuzia kwa barabara, unapata huku kama huku kuko congested.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unapata kila biashara imefunguliwa, na changamoto moja ni hao kama wafanyi biashara, tuseme huyu anauza viatu pia, tuseme kama ako na duka ya viatu hawezi kubali uweke mbele yake, ama huyu anauza maguo huwezi enda uweke mbele yake.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa itakubidi ugojee ile masaa anafunga ndio kuje uuze jioni.
Mm. Mhm. Mhm.
Na sasa tena unapata ile masaa unakuja kuuza, unapata hiyo masaa tuseme masaa saa moja moja hapo ndio watu wanakuanga.
Mm. Mhm.
Sasa ile wakati ya saa 2 utapata kuwa makastoma wamepungua.
Mhm.
Unaweza pata hata unaweza sida hata siku moja hujauza hata kiatu moja.
Ndio. Na nimeona katika hili duka lako viatu vingi ni vya watu wa kiume. Labda una sababu kwa nini uliamua, hata sijaona cha kike hata kimoja. Vipo kweli?
Ah, havipo.
Havipo. Hebu kwa nini ukaamua kwamba viwe tu vya wanaume?
Sana sana ile kitu ilinivutia sana ni uze viatu za wanaume. Za kike nilijaribu zikanilemea, kwa sababu unapata kuwa viatu mingi za kike si za bei ya juu na si za bei yenye unaweza leta hapa iweze kulipa mahali unauzia kama hapa.
Ndio. Mhm. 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 Mhm.
Unapata kuwa kama viatu sana sana za wanawake huanga sana sana kama huku zinarejea 350 ama 200.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa nikaona nikapiga hiyo mahesabu, ukileta kiatu ya 350 itakuwa ni gumu kukusanyisa nini rent ya hapa.
Mhm. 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 Duka.
Ndio maana sasa ikanivutia niuze viatu za wanaume.
Mhm. Mhm. Na kuna siku labda hupita kama hujauza kiatu hata kimoja, pea moja.
Wacha tuseme ni vigumu, ni vigumu.
Mhm. Mhm.
Juu mara ingine hata kumekauka sana, unauzaga kiatu kama moja, saa zingine mbili, hivyo hivyo.
Mm. Mhm. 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 Na tuseme pengine biashara imerudi chini zaidi kwa mwezi, unaweza kuwa na pesa kama ngapi kwa ujumla, mauzo ya jumla?
Kwa
Mhm.
mwezi siwezi kosa kama tuseme kama ni 20,000.
Mhm. Na biashara ikipik kama imekuwa nzuri, watu kweli wamerarukiwa viatu, wameamua kwa upgrade kununua vipya, kwa mwezi unaweza ingia kama kiasi gani?
Kwa mwezi wacha tuseme si haikuwa kibaya.
Mhm. Hutaki kutaja, lakini haikuangi baya. Kama ikiwa chini sana ni 20, kweli haikuangi baya, nimeona. Haya, na kitu gani ambacho huwa kinakumotivate kila siku unajituma tu, umeingia kwenye hili duka unahakikisha hakuna shughuli nyingine unajishughulisha nayo pengine hii biashara tu. Ni kitu gani kinakusukuma kila siku kujituma kwenye hii shughuli ya uuzaji wa viatu?
Sana sana wacha nianze na kusema kama kwa WhatsApp niko na wale wa makastoma wangu, niko na group yao na kuwaga nime wa save.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
So kuwaga wao makastoma wangu wananiulizaga nini leo mpya.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo kitu sasa ndio inapeaga mtu motivation ya kuenda soko, ili ukipost wanaona wenyewe kuna vitu tofauti tofauti zinaendelea kuingia.
Mhm. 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 Ndio. Mhm. Na changamoto gani ambazo zinakukumba wakati ama kabla hatujakuja kwa mambo ya changamoto, hilo ni swali ambalo tutakuja kuuliza tukikamilisha. Unasema ulipoanza ulianzia kuweka barabarani, kufanyaje na kufika hapa, inamaanisha kwamba hii biashara yako inapiga hatua, si ndio? Ni ufanisi huo. Ni nini siri ya kufanikiwa kibiashara?
Siri ya kufanikiwa kibiashara, kwa sababu tangu wakati nilianza biashara ilikuwa gumu sana.
Mm. Mm.
Tulikuwa tunakaa hata siku moja inaenda ya pili, kama tena customer tu ni kuulizia wanaulizia.
Mhm. Mhm.
Ile kitu ilifanya nikuwe kama nimepeak ni ile sasa kukuwa na uvumilivu, kwa sababu kulikuwa na wakati mgumu sana.
Mhm. Mhm.
Tena hizi viatu za bei kidogo kidogo asifikii rent ya mwenye nyumba, mwenye nyumba tena anakupigia simu sasa.
Mhm.
Hiyo ndio kitu nini ilifanya nini.
Mhm.
Mm.
Na kuna mtu mmoja ama wawili hivi wameanza kufanya biashara kama hii na baada ya muda mfupi hiyo biashara ikaanguka.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza fikiria ni sababu gani inaweza ikamwangusha mtu? Hata pengine ameanza na capital ya juu, amejaza mara moja, hakuanza njiani kama wewe kuweka kando kando ya barabara.
Mm. Mm. Mm.
Ana uwezo wa hizo pesa za kununua viatu vingi kama hapa, na moja kwa moja akajaza, na unapata baada ya muda mfupi biashara hiyo imezama.
Mm. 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 Mm.
Unafikiria ni kitu gani huchangia kuangusha biashara ya aina hiyo?
Sana sana watu wengi hupenda kushikaniza biashara mingi.
Ndio.
Unapata biashara kama hii ya viatu, pengine uko na ingine ya maguo, unapata hii ya viatu ndio inaendelea mzuri, unapata ile ya maguo haiendelei mzuri, unapata hii ya viatu pesa zote zote zinaenda kwa ile ya maguo.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unapata biashara moja imeanguka ama imekuliwa na ingine.
Mhm. Waswahili wanasema mwangata mawili moja humponyoka. Ndio hivyo sasa.
Kweli kweli.
Aha. Safi. Na labda umewahi fikiria, umekuja kwenye biashara yako na ukafikiria, "Ah, hii biashara bwana haiendi, acha nifikirie kitu kingine."
Mm, mm.
Umewahi kujiwa na wazo kama hilo?
Kuna wakati ilifika mahali kukakuwa kugumu sana.
Mhm.
But rafiki yangu mmoja akaniambia nivumilie tu na viatu,
Mhm.
akanielezea biashara ni hivyo, inakuwaga hivyo.
Mhm.
Pia mimi nikakosa ile tamaa ya kubadilisha biashara.
Ndio. Aha. Na unaona biashara yako itakuwa wapi baada ya tuseme baada ya miaka 3 hivi?
Baada ya miaka 3 nilikuwa natarajia nisikae tu mahali moja.
Mhm. Mhm.
Hapa naweza kuwa naacha mtu mwingine niende nifungue duka mahali tofauti tofauti.
Mhm. Ndio. Aha. Umewahi pata discouragement kutoka kwa rafiki wakati umeanza hiyo biashara ya kuuza viatu akaambia bwana, hii haitakupa kitu? Uliwahi kutana na mtu kama huyo?
Yeah, discouragement ni mingi.
Aha.
Cause tuseme kama watu wenye umepea kazi, mtu mwenye umeajiri, unapata kuwa wakati umeenda mahali fulani, unapata kuwa ndiye anatake advantage juu wewe ukikuja hapa huwezi jua kiatu moja moja.
Ndio. Ndio.
Unapata kama bili ukiangalia unaona haiko, ukimuuliza anakwambia mimi sijaona kitu kama hiyo, sikuwa naijua, lakini wewe unaona kuna shida inaendelea, kuna yani discouragement iko juu.
Mhm. Mhm.
Wakati mfanyikazi wako anauza auze kitu aweke kwa mfuko, wewe pengine hautajua.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa hiyo nayo tena huwaga inarudisha biashara chini.
Mhm.
Sasa lazima mkuwe mmekuwa open na mfanyikazi wako.
Mhm. Ndio. Na katika hii biashara labda una wafanyikazi wangapi?
Kama saa hii niko na mmoja.
Mmoja. Aha. Ambaye kwa sababu umesema kwamba ni mtu namlipa kila mwisho wa mwezi ama kwa siku?
Sana sana mfanyikazi mi hupenda kumlipa kila siku.
Kila siku. Kwa nini si mwisho wa mwezi?
Mwisho wa mwezi juu tena inakuwaga na spenti mingi sana.
Eh.
Unapata kuwa nyumba yenye umerentisha ya kuishi kama hapa tena na matumizi mingi mingi ya pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza pata kuwa at the end month unaweza kuwa na shughuli mingi za pesa zenye zinahitaji pesa.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa lazima zingine ukuwe unakamilisha kamilisha mapema mapema ili usikuwe na a burden at the end of the month.
Ndio. Mhm. Na ile siku hujauza kitu bado utamlipa kwa sababu ni makubaliano, ama lazima uuze ndo apate kitu?
Hapana, kulingana na mimi, hata kama hatujauza lazima nikuwe nimemwekea pesa yake kando.
Eh. Aha. Mhm. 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 Kwa sababu pengine mahitaji yake, amekuja hapa amechukua muda wake, na ameshinda hapa.
Pia yeye ako na majukumu yake na ameshida hapa.
Ndio.
Juu kama angepata mahali ingine angeenda. Ametumia wakati wake kushida hapa kwa kazi.
Hilo linafurahisha sana. Sasa tukielekea kukamilisha hii program,
Aha.
ningeuliza hivi tena. Ukiangalia hali ambayo yani hii corona ambayo imeingia mwaka uliopita mwezi wa 3 hapo ikaingia nchini.
Okay.
Changamoto ambazo zimeletwa na hilo janga na changamoto za kawaida ambazo zilikuwepo kabla ya corona, tofauti ni gani?
Changamoto zenye?
Zile zilikuwepo kabla ya corona unapolinganisha na zile zimeletwa na corona saa hii, ama labda uzungumzie changamoto ambazo zilikuwepo kabla ya corona na zile ambazo zimeletwa na corona kwa jinsi hiyo.
Aha. Tuseme kama changamoto zenye hapo mbeleni wakati corona haikuwa, biashara zilikuwa zinaendelea mzuri. Lakini tangu hii corona ilitangazwa imeingia, tumepatana na changamoto mingi sana. Changamoto moja kama unapata kuwa hatukuwa tunasikia vitu kama curfew. Tulikuwa tumezoea kufungua biashara asubuhi, unafunga saa 4 ya usiku.
Ndio.
Sasa wakati hii curfew ilikuja, sana sana kama hii ilikuwa imewekwa ya saa 1, ulikuwa unapata makastoma wetu wengi walikuwa wafanyikazi. Sasa lazima jioni wapitia hapa.
Ndio.
Unapata kuwa ile masaa huyo customer wetu mwenye ameajiriwa pengine mahali fulani, ile masaa yake ya kutokea kutoka job, unapata kuwa anapata kuwa sisi ndio wakati tunafunga. Sasa tunapoteleana tu hapa. Unapata kuwa kama hiyo siku moja unaweza imekuwa ngumu.
Na kando na hiyo changamoto ambayo imeletwa na makali ya corona, changamoto nyingine za kawaida za kibiashara pengine unazokabiliana nazo?
Changamoto zingine ni kama customer yeye mwenyewe, hata customer. Kuna customer anaweza kuja hapa pengine mkuwe mmeigiana sana, akwambie hii kiatu, hii kiatu, hii kiatu unauza aje? Unamuelezea bei yake, tuseme kama 2000. Akwambie kuna emergency imenipata mahali, hii kiatu nataka tu nikuachie 1000 juu wewe ni rafiki yangu. Nikikuja kama tuseme ni cha 2000,
Yaani cha bei gani labda? Anataka alipe 1000.
anataka alipe 1000 juu sasa mmekuwa mmeigiana sana.
Aha. Aha.
Yaani tuseme kama ni rafiki yako, anakwambia nitakuachia 1000 lakini ukubali hii kiatu niende nayo, kesho jioni nitapitia hapa nikimalizia deni, juu pengine ameitwa mahali na emergency.
Ndio. Ndio.
Huyo customer unapata kuwa hapa hawezi rudi tena, anapotea tu hivyo.
Huyo sasa una jinsi nyingine ya kurecover pesa zako.
Sasa hiyo sasa itabidi sasa kama ulikuwa umeweka saving kidogo uingie tu kwa mfuko ujazie sasa.
Ujazie. Na unafikiria unaweza fanya nini kuhakikisha kwamba huwezi patwa na hali kama hiyo siku nyingine tena?
Ile kitu tunafanyanga, tuseme customer kama huo tumesema wa kiatu, tunamwambianga kama kwa biashara kitu yenye hatuko sasa, kama saa hii kitu yenye hatuwezi kubali ni ukuje ulipe kiatu kama hiyo useme ukubalishwe uende nayo. Tunakuwekeaga tu, tunakwambia hii elfu ingine moja ukipata kiatu yako bado iko safe, na tunamwekea kando.
Naiweka kando hiyo. Aha. Mtazamaji, mimi nikikutana na mteja wa aina hiyo kwamba anachukua kiatu changu na ni mtu ambaye si mwaminifu, nitampa kimoja, analipa nusu, akija nampatie kile kingine. Kwa hivyo akitoroka na pesa atoroke na hiyo 1000, kama kiatu cha 2000 aende na kimoja na hiyo 1000. Hiki kingine nitavaa mwenyewe. Bwana Peter, hiyo ndio ingekuwa mbinu yangu.
Yes.
Haya, sasa tukikamilisha kuna mtu pengine ameangalia hili duka lako akaona hii program kwenye DigiTV na amehamasishwa kwa njia moja ama nyingine, akasema pia mimi nataka nianzishe biashara ya kuuza viatu, na anafikiria kwamba ni vigumu kuanzisha. Na kuna mwingine hata pengine hataki kuuza viatu, lakini anafikiria vile atapiga hustle maisha yake yaweze kufaulu. Itazame tu kamera na utoe ushauri wako kwa mtu ambaye anadhania biashara ni ngumu kuanza ama anafikiria capital ni ngumu kuanza. Ushauri tu wa kiujumla, Kwa kijana mmoja pale nje ambaye anafikiria kuanzisha biashara ama hata mtu mzima ambaye kwa njia moja ama nyingine anafikiria kuanzisha biashara lakini hana jinsi ya kuanza. Hebu zungumza na huyo mtu.
Sasa ile kitu naweza elezea mtu kama mwenye anataka kuanzia biashara, ile kitu naweza mpea ni advice. Naweza mpea advice kama hii. Awe anatembelea watu kama wa viatu ama mtu wa biashara tofauti tofauti. Juu huyo mtu atamuelezea zile changamoto wako nazo ama ile njia anaweza tumia apate hizo mali.
Safi sana. Sasa Bwana Peter, kabla hatujafunga hii kipindi ama kuuliza swali la mwisho mawili matatu hivi.
Okay.
Mtu anayetaka kupata kiatu kutoka kwenye hili duka lako, kwa sababu hii runinga unajua inatazama na watu wengi sana, na bila shaka kuna mmoja ameona kiatu kizuri hapa na atataka akipate kutoka kwako, atakupataje? Lazima aje hapa ama kuna vile unaweza mpelekea akikupigia simu?
Tunafanyanga hata delivery.
Aha.
Ile kitu tunafanyanga, naweza peana tu namba yangu ya simu. Juu hata ukitaka kunitafuta unipigie, kuna WhatsApp group unaweza kuadd. So wakati tuna posti vitu unaziona. Namba yangu ya simu ni 0711 839 790.
Tairudia kwa mara ya pili tu.
0711 839 790. Ama ukitaka kukuja hata kama uko karibu, unaweza ukifika mahali inaitwa Masiba, ile junction ya kwanza ukiingia Soweto Police Post, tuko tu hapa.
Masimba.
Hata ukipiga hiyo simu utatupata.
Na duka lako labda lina jina, mtu akifika tu pale anaangalia anajua hapa ni kwa Peter.
Duka langu tu kama ile jina iko kwa WhatsApp group, ni Smart Casual Shoe Shop.
Smart Casual Shoe Shop. Hey, tongue twister hiyo. Na uhakika director wangu hawezi tamka hayo. Smart Casual Shoe Shop. Hebu kusemea pale nyuma ya kamera tukusikie. Casual Shoe Shop.
Smart casual shoe.
Unaona? Hawezi. Sawa, sasa Bwana Peter, sisi tumeshukuru sana na tunakutakia kila laheri katika biashara yako.
Asante, asante.
Haya, asante.
Haya.
Mtazamaji, kutoka kwake Peter, umemsikia kutoka mtaa wa Soweto jijini Nairobi, ameamua kufanya biashara ya viatu na umesikia stori yake ambayo nina uhakika kwamba kwa njia moja ama nyingine imekutia hamasa, na ikiwa una mpango wa kufanya biashara jitume, na ikiwa unafikiria kupata capital ni vigumu, usifikirie vile, kwa sababu kuna mbinu nyingi ambazo kama umekuwa ukifuatilia kipindi hiki bila shaka umejua kwamba zipo mbinu mbalimbali za kukuwezesha kupata capital. Kama kuna mwanadada mmoja tuliyemfanyia history ya hustle, akatuambia kwamba kwa mwaka mmoja aliamua kufanya kazi ya umaid, akapata hela za kumpeleka shuleni na akasomea kazi aliyoisomea, na sasa ndio inampa kipato chake cha kila siku. Kuna jamaa mwingine pia anafanya kazi ya photography. Kamera yake ya kwanza aliinunua baada ya kufanya kazi ya uchimbaji wa mtaro uliokuwa mtaro mkubwa sana mjini Thika. Akapata hela za kumwezesha kununua kamera yake ya kwanza na sasa yuko na studio kubwa ya photography. Kwa hivyo usiseme kwamba sina capital, hutaitoa pengine kama hujatoka kuitafuta capital hiyo, na ndipo uanzishe biashara yako. Kumbuka pia ukitaka tu kutafute na kukuweka katika story hii ya Hustle Mtaani kwenye runinga yetu ya DigiTV, utawasiliana nasi kwa nambari ya 0791300105. Utakapotupigia namba hiyo, tutakutafuta tuone biashara yako ikoje, na tutaweza kujipanga na wewe tuweze kukuweka katika hiki kipindi ili uweze kumhamasisha mtu mmoja anayefuatilizia kipindi hiki ama anaitazama runinga ya DigiTV. Jina langu ni Edwin Khisa na sina jingine ila kukuaga hadi tutakapokutana tena sana wakati kama huu. Kwaheri kwa sasa.